Wewe mwanamke ambayo unatafuta mtoto kwa muda mrefu na haupati, lakini unaona dalili hizi, jua kabisa wewe una changamoto katika via vyako vya uzazi. Dalili mojawapo ni kupata maumivu sana wakati wa hedhi. Pindi unapopata maumivu wakati wa hedhi, huwa yanaenda kusababisha mayai kutokupevuka vizuri, na ndio maana unaona haubebi mimba. Lakini dalili ingine ni kupata vichomi vikali katika siku zako za ovulation, yaani ukishamaliza period tu siku ya tatu ama ya nne unakuta vichomi vinachoma vikali. Hiyo ni dalili mojawapo ambayo inaashiria hauko vizuri. Lakini changamoto ingine, kupata hedhi ya mabonge. Kupata hedhi ya mabonge inamaanisha kabisa homoni zako hazijakaa vizuri na unatakiwa kushughulikia homoni yako. Lakini pia dalili nyingine ni kutokwa na maziwa. Wewe sio mjamzito, haunyonyeshi, lakini bado unatokwa na maziwa. Hiyo inaashiria kwamba una changamoto. Lakini maziwa kuuma, unakuta maziwa yanauma, maziwa yanajaa kama vile una mimba, lakini hiyo pia inaashiria kwamba una changamoto na unahitajika kujitibia. Ukiwa na dalili hizi, hautoweza kubeba mimba kwa urahisi. Unaweza ukabeba mimba lakini ikachukua miaka 5 mpaka 10, lakini ni vizuri ukatafuta tiba ukaondokana na changamoto hii ili ubebe mimba kiurahisi. Naitwa MADAM-BAHATI na ni bahati yako kuona video hii.